Tukiangazia habari za michezo za kimataifa, jana kulikuwa kuna michezo ya UEFA Champions League ambapo Bayern Munich waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Lazio, ambapo magoli ya Harry Kane na Thomas Muller yalitosha kuifanya Bayern Munich kutinga hatua ya robo fainali. Dakika 39 Harry Kane aliweza kuandikia bao la kwanza Bayern Munich, dakika ya 45 Thomas Muller na dakika ya 66 Harry Kane tena akaweza kufunga idadi ya magoli matatu na Bayern Munich kutinga hatua ya robo fainali michuano hiyo ya UEFA Champions League. Upande mwingine mchezo uliochezwa ni Real Sociedad dhidi ya Paris Saint-Germain PSG, ambapo Kylian Mbappe aliweza kufunga magoli mawili dakika 15 na dakika ya 56, huku dakika ya 89 Merino akiweza kuiandikia Real Sociedad goli la kufutia machozi. Hivyo aggregate ni 4-1, PSG wanafanikiwa kuingia hatua ya robo fainali UEFA Champions League. Kwingineko, kocha wa Sporting Lisbon Ruben Amorim ndiye anayetazamiwa pia na Barcelona kurithi mikoba ya Xavi mwishoni mwa msimu huu, ingawa meneja huyo wa Ureno anaaminika pia kuwa na hamu ya kujiunga na Liverpool. Nao Liverpool wanavutiwa sana na winga wa Wolves Pedro Neto mwenye umri wa miaka 23, lakini wana wasiwasi kuhusu rekodi ya jeraha ya mshambuliaji huyo wa Ureno. Naye Lionel Messi amefunga bao lake la 500 la ligi wakati alipoisaidia Inter Miami kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Orlando City kwenye mchezo wa ligi ya MLS weekend iliyopita. Messi aliingia uwanjani kwenye mchezo huo wa Jumamosi akiwa amefunga mabao 498 kwenye ligi baada ya kufunga bao la kusawazisha katika dakika za majeruhi kwenye sare dhidi ya LA Galaxy. Tukimaliza na nyota wa zamani wa Arsenal na Barcelona pia West Ham United Mkamerun Alexandre Song amechapisha video kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionyesha jezi alizobadilishana na mastaa mbalimbali wakati akicheza soka. Kiungo huyo mkabaji aliyekuwa na uwezo wa kucheza nafasi ya beki wakati alistaafu soka Novemba 2023 akiwa na umri wa miaka 36 wakati akitumikia Arta Solar ya Djibouti. Nikukumbushe timu nyingine alizochezea Song ni Bastia, Charlton Athletic, Rubin Kazan na Sion. Na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani.